254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Msanii kutokea Jamaica anayefanya maadhi ya kimuziki wa dance aitwaye Popcaan atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia ataweza kuweka historia kwa kufika nchini Kenya kwa ajili ya shughuli moja tu ya kimuziki, na ametangaza kwamba tarehe rasmi ambayo atakuja nchini Kenya kufanya show itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi April mwaka wa 2022. Na ukumbuke kwa mwaka 2021 tumeona wasanii wengi kutokea nchini Jamaica waliweza kupata nafasi ya kutour, yani kufanya performance kwa nchini Kenya, and Popcaan pia yupo hapa, na hii ni tarehe ambayo amesogeza mbele tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa. So get ready for some magic, Popcaan kuhusu nchini Kenya.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Kwa hiyo shabiki wa muziki, kaa tayari kwa ujio wa World Tour ya mwanamama mfanyabiashara na pia mwanamuziki Akothee kutokea nchini Kenya. Hii ni World Tour ambayo ameithibitisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka posta hii na kisha ikiwa na maelezo hapo ya kwamba atahusu kwenye nchi 12 ikiwemo Europe, Sweden, Stuttgart, USA, Canada, Dubai, Nigeria, Tanzania, Uganda, Sudan, South Africa pamoja na Kenya. So haya ni mataifa 12 ambayo Akothee atafanya World Tour. Hii ni tour ya kimuziki kwenye haya mataifa. Kama wewe pia unahusu, basi kaa tayari, Akothee atakuja, licha kwamba bado hajaweka hadharani ni tarehe gani, mwezi upi tour hii itaanza, lakini hii ni alert kuelekea kuja na tour hii ambayo kwenye maisha yake ya kimuziki itaweka historia, kwani itakuwa ni tour yake ya kwanza kubwa kufanya kama hivi.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. For the lovers of good music, ni combo kati ya 254 and 255, Harmonize pamoja na Otile Brown wameleta kazi yao mpya inaitwa Woman ambayo walitupa alert tangu mwishoni mwa mwaka 2021 and imekuwa kweli hii leo Januari 18 kazi imetoka rasmi na ipo kwenye library ya kimuziki ya msanii Otile Brown, na kazi imetoka video and audio. Upande wa audio producer Ehaj Malet amehusu, na upande wa video imefanyika hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, chini ya utayarishaji wa director Hanscana. Hii ni kwa mara ya kwanza Otile Brown na Harmonize, lakini sio mara ya kwanza kwa Otile Brown kushirikiana na wasanii wa Bongo. Amekwisha kufanya hivyo na Jux, Alikiba and now ni Harmonize. Kazi hii imekuwa na mapokezi mazuri sana tangu kutoka kwake, ina mount up views kila ambapo unaitazama, na inaonyesha watu walikuwa wakisubiria hii combination kwa mara ya kwanza kwa Otile Brown na Harmonize, na kila mmoja kile ambacho amekifanya humo ndani amehakikisha anaitendea haki kazi, na ni ngumu kusema nani kamfunika mwenzake, lakini kama umekwisha kuisikiliza na kuitazama unaweza kufahamu ni nani ambaye amemake mwenzake kwa kuhakikisha kwamba kile ambacho alikuwa kikizungumzia upande wa mahusiano ya kimapenzi kwenye hii track ya Woman kimekuwa. Naweza kusema kwenye kazi za kuzitazama kwa sasa, combination kati ya 254 and 255, ukiachana na single Mario kutokea Bongo na Jovial kutokea Kenya, Amor pia hii kazi ya Woman, Otile Brown kutokea Kenya na Harmonize kutokea Bongo ni kazi za kuziangalia sana.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah.